Okay, my name is Fiston Yankunda. I'm 19 years old. I'm a Burundian by nationality and I'm a photographer. Okay, kitu ilifanya nipende photography ni niligundua photography ni kitu ambacho naweza tell story kupitia picha na watu wakajua kitu fulani kupitia picha. Ilifika kipindi ambacho photography nilipenda. Yeah, nilipenda na nikaona ni kitu ambacho moyo napenda, so kama nifanye photography tu. Nature. Nature ni ambacho napenda sana. Nature naipenda sababu ni kitu ambacho ina tell story ya kweli. Yeah, nature. Nature photography. Okay, tukianza hapa kambi hapa hapa. Influencer wangu ambaye alikuwa mpaka saa hii ni mmoja tu, Steve Kiza. Huyo ndiye ambaye ananiinspire sana na pia niseme huwa ananifundisha sana. Sababu ni mtu ambaye nilipata photography ambayo mimi napenda. Pia yeye ndo anaifanya, yeye ndo anaifanya, afa anaifanya better zaidi. Yeah, challenge ya kwanza ni ilikuwa about equipment, some gears. Yeah, hapo nilikuwa shida. Na pia ujuzi, unajua na ile utafanya kazi bado uko chini na wenzako tayari walianza kitambo. So kusema watu wako appreciate kazi yako inakuwa ngumu, but I manage na saa at least maisha inajipa. Ni pale ambapo unatoka set na unapata au backup some clip ama picha, so mwingine anakuja anachukua kadi na ana format. Maclient ambao ni wasumbufu ni kujaribu tu kuelewa perspective yao na kufanya wa feel too comfortable wakiwa na mimi, wakifanya kazi na mimi. Hapo inabidi tu ni social media kuangalia kazi za wengine, picha za wengine ambao wameshika, then nachukua tu idea, pia mimi naongezea idea zangu na napata creativity. Hardest part hapo nasema ni mimi za competition. Yeah, competition na kusema uaminishe watu. Aminishe watu kama wewe unaweza hiyo kazi na unaweza hiyo career. I use a different. Ni kudepend ni kazi gani nitafanya nayo. Maybe ni shoot gani nitafanya. Ina depend na event vitu kama hizo. Huwa napendelea sana natural light.
Why?
Kwa sababu ya realism. Kuna venye inaleta uhalisia fulani hivi. Yeah. 50 mm.
Why?
Sababu details, some sharpness kwa picha. Good lighting, proper framing. Maybe niseme location. Naongea nao vizuri, kuongea nao vizuri na kuwafanya wakuwe relax. Kuona mimi. Through social media. Just start with what you have. Kile uko nacho anza nacho polepole, na kuwa na bidii. Ni ile watu huzani kuwa maphotographer wanapenda sana wanawake na kutembea na maclient wao, lakini sio hivyo. Ni ile tuko social maclient wetu, yeah. Na watu tunadeal sana na wanawake sababu wanawake ndio wanapenda picha.
Okay, furaha yangu mimi kwa ni hiyo nikiona mtu anapost picha ambayo nilipiga na anafurahia, amefurahia kazi yangu. Yeah, na watu wengine wakiona wafurahie, comment kama hizo. My goal ni kuwa one of the best photographer, nijulikane,